Nini tumeitwa? Kwa nini tumeitwa? Na Mungu anapotuita, Mungu anatupatia kitu. Hakuna mtu aliitwa na Mungu asipewe kitu. Kila mmoja amepewa kitu. Nikiangalia mfano huu, Musa alipoitwa katika utumishi alipewa fimbo. Na wako watumishi wa Mungu kama Yusufu walipewa maono au uwezo wa kufasiri ndoto. Ni mtaji ambao Mungu alimpa ndoto, afu Mungu anakupa kitu. Kile kitu anachokupatia au kile kitu anachotupatia ni kwa ajili ya kutusaidia sisi kusolve matatizo yetu, lakini pia kusolve matatizo ya watu, kilete majawabu. Sasa kila mtu anapoitwa amepewa kitu. Jana Roho wa Mungu wakati ananipa hili somo, kuna vitu vingi sana ambavyo alinifundisha rohoni. Sijui kama nitaweza kuviwasilisha vyote, lakini kuna namna ambavyo Roho wa Mungu alikuwa ananifundisha na nisaidia. Shida sio kupewa, shida ni kuendeleza ulichopewa. Na watu wote wamepewa, lakini ni wachache walioendeleza walichopewa. Wengi wanapewa, lakini wachache wanaweza kuendeleza walichopewa. Kuna mwingine anapewa, anaanza vizuri, lakini anashindwa kuendeleza alichopewa, kufanya sawasawa na alichopewa. Inafika mahala mtu anaona alichopewa hakiwezi kutatua na kuleta majawabu. Kuna kama hii bahari hii, fimbo hii, nafikiri hii fimbo ni kwa ajili ya mambo madogo madogo. Mungu angekuja akanipa kitu kingine kikubwa kama cha fulani, yawezekana ndio kingeweza kupasua hii bahari. Lakini Mungu akikupa kitu, hata kama kitaonekana ni cha kawaida, kile kitu kimetoka kwa Mungu, maana yake kinamwasilisha yeye, kinamwakilisha yeye Mungu. Kwa hiyo usije ukakitazama kwa jinsi ya kibinadamu, kitazame hicho kitu kwa jinsi ya rohoni. Na hicho ambacho kinaonekana ni cha kawaida kinaweza kikafanya mambo yasiyo ya kawaida. Kwa nini? Kimetoka kwa Mungu. You are given by God. Umepewa na Mungu hicho kitu. Usije ukadharau ulichopewa na Mungu na ukaanza kuona alichopewa fulani ni kikubwa kuliko ulichopewa. Mungu aliyekupa hicho anajua kina uwezo mkubwa ukikitumia vizuri. Kwa hiyo kila mmoja amepewa kitu, lakini changamoto inakuja kwamba nani anaendeleza alichopewa. Sasa tukisoma Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 6, naomba mtu mwenye Biblia nisaidie hapo. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6.
Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu
Ndiyo, uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako.
iliyo ndani yako.
Ishia tu kwanza. Paulo anamwambia mwanae Timotheo ya kwamba analo jukumu la kuchochea karama ya Mungu iliyo ndani yake. Maana yake vitu tulivyopewa na Mungu tunapaswa kuvichochea. Yaani usitegemee kwamba Mungu atakuja akupe huduma nyingine, akupe mafunuo mengine, akupe kitu kingine tofauti na hicho alichokupa kwanza. Naogopa na heshimu sana ulichopewa mwanzoni.
Yes.
Mtumishi, tuogope sana kile ulichopewa mwanzoni.
Amen.
Hicho kitu sio cha kawaida. Paulo anamwambia Timotheo, ichochee karama, chochea hicho ulichopewa, kichochee.
Unajua kuchochea, kama uliwahi kupika kwenye kuni, kutumia kuni, unapoweka viazi alafu kwenye mafiga yako pale unatumia kuni, ili viazi viive, unahitajika kuwepo mazingira ya karibu pale. Usichemshe viazi wewe kwenye kuni ukienda kwa jirani, ukae pale. Kazi yako ni kuhakikisha moto unakuwa constant, yaani constant, unaendelea kuwaka. Yaani ukishashika unawaka, una keep ile hali, unaendelea tu, kwa sababu viazi vinaiva vizuri, moto ukiendelea kuwaka sawa sawa. Ikifika mahala kuni fulani hazimo, upande mwingine hakuna moto, unasababisha vile viazi, kwa sababu vilikuwa vimeshapata joto, kufika mahala vikakona, nashindwa kupata Kiswahili kizuri, vinafika mahala vinaziga. Bwana Yesu atusaidie sana. Vinagoma kuiva. Kwa nini? Moto sio constant. Umefika mahala moto ukaanza kufanya hivi, kupungua. Sasa vilishapata joto, vinashindwa, turudi ubichi au tuendelee kuiva. Kwa hiyo vinabaki pale pale pale. Watumishi wa Mungu, huduma na karama na wito au kitu, vitu tulivyopewa vinahitaji kuchochewa. Tusipochochea vitagoma kuiva, kwa sababu umeanza moto ni mzuri, unafika mahala moto unapungua, alafu wewe hauoni moto umepungua, unaendelea kuacha, mwishowe vilivyokuwa vinahitajika, kwa sababu shabaha ya ule moto kwenye mafiga, viazi viive na viive vizuri. Hata watu wanaokuja kula, akipiga hivi akakipasua pap, aseme hiki kiazi kimeiva. Na mtu akila chakula ambacho kimeiva, kile chakula kitaleta manufaa kwake. Ila kila chakula ambacho upande kimeiva upande ni kibichi kitaleta madhara, kwa sababu moto haukuchochewa. Jamani, amini. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, ichochee karama, chochea. Yaani hakikisha ya kwamba hauwi baridi, hakikisha ya kwamba hauwi vuguvugu, hakikisha ya kwamba moto unaendelea. Maana yake kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa moto ule ule, usikubali ule moto ukapungua. Ikafika mahala ukawa wa baridi, usikubali. Ichochee karama, chochea hicho ambacho Mungu amekupa. Mara zote vitu ambavyo tunapewa na Mungu ni vitu ambavyo vina uwezo wa kubadilisha hatima yetu, vina uwezo wa kubadilisha hatima ya ulimwengu. Lakini kwa nini matokeo yanakuwa ni kidogo? Kwa sababu hatujui kwamba tunapaswa kuchochea. Mungu anachofanya kwetu, yeye anafika anawasha moto. Akishawasha moto, kazi ya kuchochea ni kazi yangu, ni kazi yako. Ule moto usizime. Waliogundua hii siri leo tunawatazama, tunakesha tunawatazama, tunawatamani. Walichochea. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna utaalamu, hakuna shule yoyote walioenda, walichochea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Hebu naomba tuangalie Mathayo ile 25. Mathayo 25 mstari wa 15. Mathayo 25 mstari wa 15. Mathayo 25 mstari wa 15. Karibu aliyepata usaidie kusoma.
Amina.
Ndiyo.
Akampa mmoja talanta 5
Huyu bwana aliyekuwa anataka kusafiri akampa mmoja talanta 5,
na mmoja talanta 2
na mwingine talanta 2,
na mmoja talanta 1,
na mwingine talanta 1.
kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Anasema kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Ishia tu hapo. Namaanisha kwamba kila mtu alipewa kitu, lakini huyu bwana alipogawa au alipokuwa anawapatia wale watu au wale watumwa wake au wajoli wake, hakuwapa kwa kupendelea. Mfano, ananikuta mimi nina dumu la lita moja, chupa ya lita moja. Anamkuta mtumishi wa Mungu pastor hapa ana dumu la lita 20. Anamkuta mtumishi wa Mungu mama hapa ana diaba ambayo unabeba lita 40. Anamkuta mtumishi wa Mungu pale ana pipa linabeba madumu ya lita 20, 12. Sasa yeye ana mafuta, ila kila mmoja atamiminia kwa uwezo wa chombo chake. Nasema fungua chombo chako, maana ndicho ulicho nacho, anamimina na jaa. Hayatakiwi yamwagike, yakae kwenye chombo, kwa sababu ni kwa ajili ya kazi maalum. Sasa huyu ndugu hakupendelea, ila kwa kadri ambavyo uwezo wa mtu ulikuwa, alikuwa anampa sawasawa na vile alivyokuwa ameandaa. Sasa maandiko yanasema wote walipewa, wote walipewa. Na ukisoma hili andiko utagundua baada ya kwamba huyu ndugu aliyepewa moja akahifadhi, hakwenda kuzalisha, bwana wake aliporudi akamwambia, kwa nini ukupeleka kwa watozao riba? Lakini ukiangalia pointi nyingine, hawa waliozalisha talanta nyingine zaidi, kuna vitu waliambiwa. Jambo la kwanza waliambiwa hivi: umefanya vyema mtumwa mwaminifu. Kwa hiyo kumbe uaminifu mbele za Mungu unaanza kupimwa kwa kuzalisha, sio kutunza kile ulichopewa, ni kuzalisha, maana yake kuchochea. Utaitwa mwaminifu mbele za Mungu kama umezalisha, sio umepewa alafu ukatunza ukahifadhi, Bwana akakuta sawasawa, wewe sio mwaminifu. Anasema mtumwa mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa manyonge, nitakuweka katika vingi, ingia katika raha ya Bwana wako. Kwa nini? Umezalisha. Maana yake umeendeleza ulichopewa. Kwa sababu Mungu anapokupa anakupa kama mbegu. Anataka ile mbegu izae matunda. Anataka matokeo. Yeye amekupa mtaji, amekupa mbegu. Kwamba mtumishi wa Mungu nakupa hili debe, hilo debe anaachilia mikononi mwako pa. Mungu anapokuja baadaye hataki upe ile debe, anataka upe mazao, magunia ya kutosha. Umwambie kwamba hili debe ulionipa Bwana sikulitunza wala sikulitafuna, nimeliweka shambani, alafu nimeleta matunda ya kutosha, kuna magunia 20. Jamani amina. Jamani amina. Kwa hiyo kila mmoja alipewa kitu, ila nani aliendeleza alichopewa? Ni hawa watu wawili, aliyepewa 2 na aliyepewa 5. Maana uaminifu kwa Mungu ni pale unapoendeleza na kuleta faida, ndipo unakuwa mwaminifu. Sio kutunza, kuendeleza. Bwana tusaidie sana. Jamani, tuko pamoja. Sasa watumishi wa Mungu wengi Tunaitwa na baada ya kuitwa tunapewa kitu. Ni wachache wanaendeleza walichopewa. Unakuta mtu anaanza, na ndio maana unakuta mtu anaanza vizuri, ana shauku ya kumuona Mungu, ana shauku ya kuona watu wanaokolewa, ana shauku ya kuona ulimwengu unabadilika, ana shauku ya kuona watu wanafunguliwa. Mungu amempa hiyo karama, na ndio maana ameweka huo mzigo ndani yake. Yule mtu anaanza mbele ya safari, mafanikio yanapokuja au shida inapotokea, yule mtu anaanza kutoka kwenye wito wake. Shauku ya kuona watu wanafunguliwa, shauku ya kuona watu wanabadilishwa, shauku ya kuona watu ulimwengu unapokea Kristo inaondoka. Inaanza kuwa shauku ya kununua magari, shauku ya kujenga majumba, shauku ya kufanya biashara, shauku ya kuwa bilionea. Unashangaa mtu anatoka kwenye ile tumaini la wito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na watu wanakuja, lakini huyu mtumishi alipoanza alikuwa moto kweli. Unakuta mwingine Mungu alimpa pamoja na utumishi au uchungaji, lakini Mungu alimpa mzigo pia. Alikuwa anaomba, ana muda wa kuomba, akiingia kwenye ibada watu wanafunguliwa, ibada zinakuwa sio za kawaida. Lakini mambo yanapokuja kule mbele haendelezi alichopewa. Wanashangaa, mbona sio kama vile ule moto wa Zakaria, mbona unaisha? Nini unafyonza ule moto? Mbona hatumuoni Mungu wa zama zile? Mbona hatuoni injili ile? Kwa sababu ile injili ndio uliyopewa umeiacha, umeanza kuhubiri injili za watu wengine. Umetoka kwenye injili uliyopewa, umeanza kuangalia fulani anavyohubiri, umeenda kumchukua, umeacha wewe ulivyoitwa. Maana umetaka kufanya vitu kwa kupendezesha watu, umetoka kwenye tumaini la mwito wako. Watu wengi tunaitwa, lakini wachache wanaendeleza kama Mungu alivyowapa, wakaenda hivyo hivyo. Namkumbuka mtumishi wa Mungu Moses Kulola, alipewa injili ya siku za mwisho. Yule baba popote alipokwenda aliwaambia watu Yesu anarudi. Na ile injili aliishika mpaka anazikwa, hakuiacha. I say, unapata shuhuda za yule mzee, sio kwamba hakupenda utajiri, sio kwamba hakupewa mali. Wanasema alikuwa anapewa vitu alafu hakutaka vitu vikae kwenye moyo wake. Alikuwa anawagawia watu. Alitunza alichopewa. Na ndio maana jamaa hakuwa na ugomvi, alikuwa tu ni injili. Umemwandalia mkutano, umemwekea spika mbili nazo zinakoroma, jamaa atahubiri kila siku. Nashuhudia mpaka yule mzee amechoka, ni mzee na ana shida ya mguu, but yule jamaa alikuwa bado anahubiri. Lakini kuna watu walianza ni moto, wamefika mahali wanasema tumeachia vijana, tumestaafu sisi, vijana na wenyewe wahubiri, na wana nguvu, wanazunguka. Walichopewa wamekiweka pembeni. Watumishi wa Mungu, tukumbuke kwamba tutadaiwa. Kisije kikainuka chochote mbele yetu kikawa na thamani kubwa kupita thamani ya kitu ulichopewa. Basi alichokupa Mungu ni cha thamani kupita vitu vyote vya thamani. Japokuwa ulimwengu unaweza usijue thamani hiyo, lakini Mungu anajua kwa nini amekupa hicho.
Na Mungu anataka uzalishe, uchochee matunda mengi yatokee kupitia hicho alichokupa. Anataka ulimwengu uone kupitia alichokupa. Usifike mahala ukaanza kubadilisha, ukatafuta vingine. Kamata hicho hicho. Okay, watu wengine hawataelewa, lakini umeitwa hivyo, umepewa hicho. Bakia pale pale. I say, kutunza na kuendeleza ulichopewa ni siri. Paulo anamwambia Timotheo, ichochee karama ya Mungu iliyomo ndani yako, chochea. Na kazi ya kuchochea nilichopewa au ulichopewa sio kazi ya jirani yako, ni kazi yako binafsi. Nilikuwa naomba nafunga, mbona sasa siombi? Kimbia, anza tena. Nilikuwa naomba, amna. Yaani kila wakati unajishtukia. Sio ubaki tu unawajaji wengine na kupiga mdomo, fulani amekwama, fulani, wewe nao umekwama. Kuna sehemu umekwama, ukimruhusu Roho wa Mungu akakufunulia atakwambia hapa umekwama. Jikwamue. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtumwa mwaminifu. Miracle Center tumepewa nini? Kila mmoja alipoitwa amepewa kitu. Hakikisha hicho kitu unakichochea na ukiendeleza. Sasa unaweza kusema shida ni hela. Mungu atakwenda kuachilia hela. Ukitaka hudumu, yani Mungu aendelee kuachilia na kufungua milango kwako. Siku unapopata hela ndogo, unapopata hela kubwa, simamia kwenye kile ambacho Mungu alikupa. Wacha hizo pesa ziende huko. Umepata kubwa, umepata ndogo, peleka huko kwenye kile ulichopewa. I say, walioanza makongamano leo wanafanya makongamano makubwa, hawakuanza siku walipopata hela kubwa. Walianza kwa kiwango hicho hicho na hela hiyo hiyo waliopewa. Na kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wa huyo mtu, kwa sababu ndicho kilikuwa, hakuangalia hii ni ndogo, alipeleka kule. Leo hii wanafanya makongamano makubwa kwa sababu fedha itaongezeka kama unapeleka kwenye wito. Money will come. Pesa itakuja. Itabaki tu swala la muda kwamba kwa sasa utapita hapa, utapita hapa, lakini itakuja, unapeleka wapi? Na ndio maana bahati mbaya sana upewe fedha kama mtumishi kwa ajili ya injili, wewe uende kufungua biashara. Ni bora ukatafuta hela nyingine ukaanzisha hata genge la nyanya, ila pesa ya injili iache iende kwenye injili, maana imekuja kwa jina la injili. Na kuna watu wanataka mafanikio ya haraka. Yaani mtu anaingia kwenye huduma, anataka huduma imhudumie kabla hajaihudumia huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja alianza huduma, alikuwa pembeni, Pastor Eric alikuwepo. Ile mwanzoni tu ameanza kwenye nyumba ya mtu, anasema mimi mtumishi wa Bwana siwezi kuja kwa mguu. Ikiwa kila Jumapili kila ibada nafuatwa na gari. Sasa okay, gari itakuja, but tuangalie majira. Mtumishi hawezi kuondoka nyumbani na mke wake mpaka taxi imfuate. Sasa unaangalia wamepanga wanafanya ibada kwenye boma la mtu. Washirika waliomo ni wawili watatu. Unataka uje na kiyoyozi, unajilinganisha na fulani ambaye alishapita huko akatoka amepewa hatua nyingine, unajilinganisha naye na wewe ndio umeanza. Kwa nini usikubali tu? Kwani ukitembea kwa miguu kuna shida gani? Ukipanda bodaboda kuna shida gani? Mimi mtumishi wa Bwana wa majeshi. Wengine ni bwana wa mavumbi. Au aje? Sababu tunafikia Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajikuta yani At the beginning, pale mwanzoni, yani tunahitaji huduma ituhudumie. Kabla hatujaihudumia nini? Huduma. Kwa sababu ni kuleana. Unavyoilea huduma leo, kesho itakusaidia. Yaani mtoto kabla hajakusaidia lazima wewe mwenyewe kwanza uanze kumhudumia. Kwa muda, fike mahala amemaliza shule, amefanyeje, ndo afanyeje. Au hata ifike wakati sasa wa kuanza kumtuma nifakie kikombe, ulishamhudumia vya kutosha, ulishabeba wa kutosha. Yeye leo ameanza, hakuanzi kwa kukubeba, anaanza kwa kukubebea kikombe, kijiko. Lakini wewe ulianza kwa kumbeba mzima mzima. Ila yeye anapoanza haanzi kukubeba, anaanza kukubebea kikombe, leso, kijiko, anaenda hatua kwa hatua. Kuja afikie muda wa kukubeba, ulishapambana kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unakuta mtu anafundisha, anaanza huduma tu, first priority yake, nataka nivae suti kama ya fulani. Ameenda amekuta wachungaji wa mama wachungaji wamekaa, anaanza kuangalia, si wametokelezea na mimi nataka hivi. No. Hatuendi kushindana kuvaa. Kuna muda vaa hicho hicho ulichopewa. Kuna muda vitakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, tuko pamoja? Sasa watu wengi wamepewa, lakini wachache wanaendeleza walichopewa. Na kitu ambacho nimekuja kugundua ni rahisi sana mtu kutokuamini uwezo wa kile alichopewa, akabaki kuangalia kwamba fulani amepewa zaidi, hiki ndicho kizuri zaidi. Na usipokaa makini unaweza ukaacha namna ulivyoitwa ukaanza kutembea namna alivyoitwa fulani. Manake nimefika mahala sikiamini vizuri kile ambacho Mungu alinipa. Yaani sawa na mwanaume kufika mahala anajiona kwamba alikosea kuumbwa mwanaume, angeumbwa mwanamke. Na mwanamke anafika anasema, nilikosea sana kuumbwa mwanamke, ningeumbwa mwanaume. Umedharau ulichopewa. Na ukikuta mtu wa jinsi hiyo, hata angeumbwa mwanaume bado angelaumu tena, angetaka kuumbwa mwanamke. Na hata angeumbwa mwanamke bado angeona mwanamke haifai, angetaka aumbwe mwanaume. Kwa sababu ile point ya wewe kudharau jinsi ambavyo Mungu amekupa, namna ambavyo umeitwa, maana yake hata ungeitwa kama huyo unayetamani, bado ungetamani mwingine. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja? Watumishi wa Mungu, tuko pamoja? Ni hivi Miracle Center, tukitaka tuone mkono wa Mungu tusijidharau. Maana hapo ulipo umesheheni na umekamilika. Kuna vitu Mungu amekufyatua kiukamilifu kihuduma. Na hicho kipawa na karama na huduma na aina ya wito jinsi ulivyo, Bwana alitosheka na Bwana akaona unafaa na unaweza ukaleta mapinduzi. Jamani, tumesoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Paulo anamwambia Timotheo, ichochee karama ya Mungu iliyomo ndani yako. Na tukasoma na Mathayo 25 mstari wa 15 kwamba Mungu aliwapa wote. Wote walipewa talanta, lakini wachache waliendeleza walichopewa. Na nikasema Mungu amempa kila mtu, amepewa kitu, lakini ni wachache wanaendeleza walichopewa. Na uaminifu mbele za Mungu unapimwa kwenye uzalishaji. Umezalisha, umeleta faida, ndipo unaitwa mwaminifu. Sio umetunza, ila umeleta faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara zote Mungu anapomuita mtu anampa kitu. Mungu anampa kitu. Sasa naomba nimalizie, watumishi wa Mungu. Sasa hivi ukitaka kuangalia ulimwengu unavyoenda, Mungu amegawa vipawa, amegawa karama, wito wa aina tofauti tofauti kwa watu. Lakini unajikuta watu wanaanza na Mungu, wanaenda wanaanza na Mungu. Yaani ukitaka kuangalia kila mmoja ana historia ya kwake kule nyuma. Sema kwa yaani jinsi alivyoipokea injili ya Kristo na alivyompokea Yesu na ule moto uliokuwemo ndani yake. Kila mmoja anajua. Lakini ukija kuuliza swali kwa wote kwamba je, ule moto unaendelea sawasawa na ulivyowashwa? Au ulifika mahala nikaacha kuchochea, nimeanza kupoa, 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 kupoa. Mwisho maharage hayaivi, mwisho viazi haviivi. Kwa sababu usifikiri kwamba Mungu amekuja amewasha moto atakuja uchochee yeye, no. Mungu kazi yake anakuja anawasha moto, the fire. Anaweka ule mzigo, anawasha ule moto, anakusukuma anza. Kazi yangu na kazi yako ni kuhakikisha kwamba ule moto unakuwa constant, unaendelea kuwaka kama Mungu alivyouacha. Usikubali chochote kije kuzima ule moto. Usikubali chochote kije kuzima ule moto. Yawe ni maisha magumu, yawe ni mafanikio, iwe ni kitu gani, usikubali. Nimesema fedha zinapokuja zisikutoe kwenye kusudi, ila zikuelekeze kwenye kusudi zaidi. Mafanikio yanapokuja yakuelekeze kwenye kusudi zaidi. Watumishi wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu mmepata 200, mmepata ngapi, mnapeleka kwenye huduma. Kama ni redioni unaenda redioni. Ngoja nikwambie, kadri Mungu atakavyokubariki usiache, ndipo uende zaidi. Yaani usije ukafika ukapata shughuli nyingine ya kupeleka hizo pesa. Peleka huko huko. Ili zifanyike. Kama ulikuwa unafanya kinyonge, ufanye kwa viwango. Wacha wito utafune hela zako. Narudia tena watumishi, wachungaji, tukitaka kutoboa, wacha wito utafune mali zako. Na ndio maana Yesu alisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili yako yote, mali zako zote, nguvu zako zote, kila kitu. Yaani ijulikane kabisa umeitwa na hiki kitu ndicho kinaongoza maisha yako. Haleluya. Sasa naomba nizungumze mambo machache ili kanisa lisiwe la kiulimwengu, yani kanisa lisiingiliwe na ulimwengu ndani yake, lazima lidumu katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kanisa likitaka kubaki katika kazi yake ambayo Kristo alikusudia, lazima kanisa lihakikishe ya kwamba linahubiri Injili. Ukihubiri Injili kama kanisa, ni vigumu ulimwengu kuingia ndani ya kanisa. Na napozungumzia kanisa, nazungumzia mtu mmoja aliyempa Yesu maisha yake. Hakuna namna kama unafanya kusudi la Kristo, umejikita huko busy, mipango kwa ajili ya Injili, mipango kwa ajili ya makongamano, mipango kwa ajili ya semina, mipango kwa ajili ya ibada za kusifu na kuabudu, mipango kwa yani vichwa viko busy. Hautapata muda wa kwenda kugombania uaskofu. I'm telling you. Because you are busy. Unaangalia kongamano liko mbele, nahitaji kuomba. Unaangalia ibada semina iko mbele, nahitaji kuomba. Unaangalia injili iko mbele, nahitaji kuomba. Unaangalia redioni sijaenda, unaangalia kwenye television sijaenda. Utakuwa na muda mwingi wa kutafuta uso wa Mungu. Utaona hata huo uaskofu unakuchelewesha, kwanza unaenda kukubana. Yaani hautajisikia, yaani hata ile huna muda kwa sababu umejikita kwenye kusudi. Sawa sawa na Marko 16 mstari wa 15. Yesu akasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Maana hilo ni agizo. Kanisa Likitoka kwenye kuhubiri Injili, pastor, tukitoka kwenye kuhubiri Injili tukaacha ile kusudi, ulimwengu tunaukaribisha ndani yetu. Hapo ndipo tamaa ya mali, tamaa ya mafanikio, tamaa ya vyeo, tamaa ya nini, tamaa ya nini vitajaa mioyoni. Na tutaanza kutumia juhudi nyingi katika kuwekeza kwenye vitu vya mwilini. Lakini kanisa linahitaji liwekeze sana roho. Kanisa. Niende tu kwa haraka. Jambo la pili, ili ulimwengu usiingie ndani ya kanisa, kanisa lazima lifundishe sana kwa habari ya Roho Mtakatifu na lihakikishe ya kwamba watu wanaokuja kanisani wanapokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakayewatoa kwenye mambo yaliyowashinda. Wewe mchungaji, mimi na wewe hatutaweza kuwasaidia waache uzinzi, hatutaweza kuwasaidia waache ulevi, hatutaweza kuwasaidia waache tabia zile za kiukoo, lakini Roho Mtakatifu, tukiwapa Roho Mtakatifu atakuwa ni nguvu ya kuwasaidia kushinda ulimwengu. Kwa hiyo kanisa likihubiri Injili, tukahakikisha mikakati na mipango ya kanisa, makanisa tulionayo, hata mko watano, msiache kupanga kwa ajili ya Injili. Pengine yawezekana msichukue spika, hakuna uwezo wa spika, lakini mnaweza mkafanya ushuhudiaji, mnaweza mkaenda nyumba kwa nyumba, mnaweza mkaenda hata bila microphone, wafundishwe watu kuhubiri Injili, na watu wanaokuja wajue wamekuja ili wahubiri Injili. Anasema mwafanye wote kuwa wanafunzi wangu na mwafundishe kushika yote. But sasa hivi watu wanapokuja kanisani tunawafundisha tu kucheza kwaya. Kwenda kucheza kwaya na vikundi mbalimbali ndani ya kanisa, tumemaliza. Jumapili leta zaka na sadaka. Unaenda. Lakini hawa watu wanafundishwa Injili ya Kristo. Yesu alipowapata wale wanafunzi 12, aliwafundisha utumishi, aliwafundisha Injili, alitembea nao. Walikuwa wanataka kupata, no, twende. Nikishakuita lazima utembee na mimi. Aliwalazimisha kwenda huko, kuwapeleka field. Usiwahurumie washirika ulionao mtumishi, kana kwamba unawasaidia. Huwasaidii, hujawaokoa wewe, una mbingu wewe. Wafundishe ulichofundishwa na Kristo, wapeleke field inavyowezekana. Kama ni maombi, waambie leo ni maombi. Yesu aliwachukua wanafunzi wake akaenda kuwafundisha kuomba. Alienda nao tena, anawapa masaa, anawaambia jitahidini angalau nenda hata saa moja. Anakuja mara ya pili anakuta wamelala, anasema jamani, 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 mtawezaje maisha haya bila kuomba? Ombeni tena. Anawasimamia. Huyo ndiye mchungaji mwema. Lakini leo mchungaji, unajua kabisa fulani mtumishi mzuri, lakini nyakati zote anakosa muda wa kuomba. Mtengenezee hata opportunity fulani apate nafasi ya kuomba. Ana majukumu mengi. No, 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 no. Huwezi ukamsaidia. Kwa saidi huyu mtu atatakiwa afike viwango fulani, asaidiwe na uimara na maisha yake, namna anavyojitutumua pamoja na hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ulimwengu usiingie ndani ya kanisa, ni jukumu letu, hasa sisi ambao tumepewa dhamana watumishi, tuwafundishe Injili na tusiwahurumie kwenye Injili. Usiwahurumie. Oh, walitoa sana mwezi uliopita hapa. No, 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 no. Hawakuhubiri wewe, wanamhubiri Kristo. Ufalme wa Mungu ni gharama. Tell them, waambie watakaofanikiwa mwezi huu jina la Bwana libarikiwe. Lakini wewe waambie ile kazi sio yako. Kama ni hela waambie. Yesu alikuwa na timu yake, wakina Yuda walikuwa wanatunza hela za Injili. Hela ziende kwenye Injili ya Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Watumishi wa Mungu niwaambie, kuna wimbi limekuja sasa hivi duniani.
Watumishi wa Mungu, wachungaji, wanashindana kujenga majengo ya kifahari ya kuabudia. Okay. Ni vizuri kuyajenga hayo majengo, ni mazuri sana, tutayajenga, sio kwamba ni mabaya. Lakini je, ndiyo first priority? Na kama ingekuwa first priority ya Yesu, Yesu angefanya vizuri kwenye eneo hilo zaidi. Lakini tunaona maandiko, Yesu hakuwekeza nguvu zake kujenga maboma. Na ndio maana mimi wanafurahia sana wachungaji wa Miracle Center mnachokifanya. Kwa kiwango kidogo ambacho Mungu ameshaachilia kwenu, mnatoa ile fedha, mnaenda kukutana na mioyo ya watu. Maandiko yanasema mimi nakaa katika nyumba niliyoijenga mwenyewe. Mwanadamu atajenga nyumba ya namna gani nikaweza kuishi? Anasema nakaa katika nyumba niliyojenga kwa mikono yangu mwenyewe. Mbinguni kiti changu cha enzi na duniani mahala pa kuweka miguu yangu. Jenga nyumba hiyo. Na ndio maana Yesu hakuwa na starehe. Yesu alizunguka mjini na vijijini akimjengea baba yake nyumba. Anasema nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba aliyenituma. Yalikuwepo masinagogi ya kuwasaidia watu. Yalikuwepo mahekalu mazuri ya kuwasaidia watu. Bado watu walilemewa na mizigo, sheria ziliwekwa za kutosha kwenye hao masinagogi. Watu walisoma, walikuwa na elimu ya Biblia ya kutosha, lakini bado watu hawakupata msaada. Yesu alipokuja, alikuja na ujumbe uliobeba msaada katika maisha ya watu. Watu wanahitaji kusikia nini Mungu anasema. Na wewe ndio umebeba, mimi ndio nimebeba. Kwa hiyo lazima tutumie fedha zetu kuhakikisha kwamba hawa watu wanafikiwa na habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema jambo la pili, lazima tufundishe kwa habari ya Roho Mtakatifu na kuhakikisha kwa usiogope mchungaji, hata kama ni kile Jumapili au mara zote unapokutana, kadri unavyoongozwa Roho Mtakatifu, yani hiyo iwe constant kwako. Waombee watu na ikiwezekana waweke mikono wapokee Roho Mtakatifu. Let them be filled by the Holy Spirit. Acha wajae nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukifanya hivyo, Roho Mtakatifu atarahisisha kazi katika maisha yao. Hawataona Ukristo kama mzigo, maana Roho Mtakatifu anasema nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Kuna vitu atavifungua kwenye fahamu zao. Roho Mtakatifu akisema na mtu ni tofauti na bishop kusema na mtu. Roho Mtakatifu akisema na mtu, huyo mtu anaweza kufanya vitu ambavyo ungesema naye hata mwaka mzima asingeweza kufanya. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2, hebu tusome hapo.
Biblia inasema akawauliza,
Ndiyo. Akawauliza, huyo ni Paulo.
je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Anauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la,
Wakamjibu la.
hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hilo ni kanisa la Kristo, ni watu waliokuwa wanaendelea katika Kristo, na ni kanisa ambalo lilikuwa na kiongozi. Walianza katika roho vizuri, wamefika mahala mafundisho ya Roho Mtakatifu yakapotea. No one is teaching about the Holy Spirit. Maana yake walikuwa na shehena ya mafundisho mengine yalikuwepo. Ujasiriamali ulifundishwa ndani ya kanisa vizuri, watu wakapokea, wakaanza kutafuta magari, wakatafuta majumba. Lakini habari ya Roho Mtakatifu wanasema hivi, hata kusikia hatujasikia. Endelea pale mbele, Paulo anasemaje?
Mstari wa 3, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza, mlibatiza kwani kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Endelea.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia mwaminini yeye atakayekuja nyuma yake,
akiwaambia mwaminini yeye atakayekuja nyuma yake, ambaye Roho Mtakatifu, yani Yesu.
yaani Yesu.
Haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Endelea mbele, endelea.
Mstari wa 6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Anasema baada ya wao kubatizwa, Paulo akaweka mikono yake juu yao.
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao.
wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Paulo ilibidi aweke mikono juu yao. Maana anasema Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Paulo aligundua kwamba hawa watu ni kweli ni Wakristo, lakini hawana msaada, yani hawana msaidizi wa kuwasaidia. Akawauliza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kanisa linapotea na ulimwengu unaingia ndani ya kanisa kwa sababu nafasi ya Roho Mtakatifu haipo. Mafundisho ya Roho Mtakatifu hayapo. Nakumbuka nyakati za nyuma kidogo, sisi sio wazee, ni vijana, lakini kidogo tu hapo nyuma yetu, zamani yetu ya ujana wetu, si ndio? Asilimia kubwa ulikuwa unakuta wachungaji wa Kipentekoste, mtu anapookoka cha kwanza Roho Mtakatifu. Na mpaka tumepokea Injili tumekuwa hivi, na hata hii revival ambayo imetokea ni kwa sababu hiyo. Ni kwa sababu hii. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio uhai wa kanisa. Yaani ukitaka kanisa liwe hai, acha watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Wanaweza wasiwe wasomi, wanaweza wakawa maskini, wasiwe na pesa, wanaweza wakawa ni watu wa kawaida, lakini wana Roho Mtakatifu. Usicheze na kanisa ambalo linajaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwenye Matendo 1:8 anasema ni nguvu, mtapokea nguvu. Ile ni nguvu ya Mungu, inashughulika na ubinadamu, inashughulika na ulimwengu, inashughulika na magumu, inashughulika na dhambi. Nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu. Pastor, tukitaka kuona matokeo makubwa kwenye makanisa yetu, haijalishi tuko watano, wawili, watatu, tusimamie haya mambo. Just pray for them. Haijalishi umeombea leo, kesho, kesho kutwa, just do it. Acha iwe ni shughuli ya mara kwa mara. Hata kama umetoka kufundisha kitu kingine, hilo usilizuie, liache liendelee. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu. Naomba nimalize, nasikia hivyo ndani yangu. Jambo la tatu, ili ulimwengu usiingie ndani ya kanisa, kanisa linapaswa kudumu katika maombi. Ulimwengu hautaingia tukianza kuvifanyia hivi vitu kazi: Injili, Roho Mtakatifu, maombi. Mikakati ya maombi. Sikia, shughuli inayotakiwa kuendelea sana kanisani. Kuna vitu kama vitatu kama sio vinne ambavyo Roho Mtakatifu amejaribu kunielekeza. Shughuli zinazotakiwa ziendelee kwa wingi kanisani. Kanisa linatakiwa kuhubiri Injili. Kanisa linatakiwa yani kufundisha neno la Mungu. Hebu achana na kuhubiri Injili kwanza. Yani kanisani, nazungumzia kanisani. Shughuli ambazo zinatakiwa ziendelee kanisani kama humu ndani, neno lipate muda wa kutosha. Yaani usifundishe kwa kuridhisha watu. Fundisha kwa kuachilia kile ambacho Roho Mtakatifu amekupatia mpaka aseme basi. Kama kuna mtu anawahi program fulani kule kwa kazi yake, yeye wacha aende. Ila wewe fundisha, si utasikia ndani? Si utasikia? Ufundishe. Yaani muda wa neno unatakiwa upatikane wa kutosha. Shughuli hiyo inatakiwa ifanyike. Shughuli ambazo zinatakiwa zipewe muda wa kutosha ndani ya kanisa. Neno. Shughuli ya pili, ibada ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Au watu wamekuja kusifu na kuabudu, wacha wasifu mpaka watoshe, kwa sababu wanamsifu Mungu. Ile ni huduma inayomwendea Mungu moja kwa moja. Wacha ifanyike kwa viwango vizuri.
Shughuli ya tatu ambayo inatakiwa ifanyike kanisani na ipewe muda wa kutosha, maombi. Let people pray. Acha watu waombe kwa muda wa kutosha. Wache waombe. Na ndio maana Yesu alipoingia kwenye hekalu akakuta watu wanafanya shughuli zingine, akawafukuza wale watu. Aliwaambia point moja, akasema imeandikwa, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala. Hapa ni mahala pa kuomba. Lakini leo shughuli inayopata nafasi kubwa kanisani matangazo, michango ya harusi. Siku hizi mpaka na happy birthday tunazifanya kanisani. Tunazifanya happy birthday. Watu wanakaa wanasubiria happy birthday ya mchungaji. Happy birthday to you. Happy birthday. What is your happy birthday to you helping us? Inatusaidiaje sisi? Tukafanya huko kanisani. Tumeharusi. Yanaendelea. Juzi tulikuwa na tarehe 1, mke wangu yeye amezaliwa tarehe 1. Nikashangaa mwisho wa ibada happy birthday. Sawa. Sisi ambao tukumbuka tarehe za kuzaliwa. Mimi tarehe yangu sikumbuki. Kwa na kisiwa tu sijui tarehe 7, sijui mpaka leo sina uhakika ni ipi. Kimuuliza baba na mama, sijui kadi yako ya kliniki ilipotea. Sasa sisi tusugue tu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie watumishi. Lakini tukiangalia vizuri, kanisa halina muda mzuri wa kuomba. Kuwaombea watu ni vizuri, lakini ni vizuri ukawapa watu muda waombe wenyewe. Wewe ukiwa tu pale kama kiongozi kuwachochea watu au kuomba. Kuombea ni vizuri, tutawaombea, lakini uhai wa mtu inategemea namna yeye mwenyewe anavyojiachilia na kujishughulisha kwa Mungu. Sio ile kuwekewa mikono tu kwamba tunamuombea tu kila siku anaombewa. Anatakiwa kanisa litenge muda kabisa kwamba huu ni muda kila mmoja aende mbele za Mungu. Na mchungaji au mama mchungaji au kiongozi muda huo awe serious kabisa, kuhakikisha kabisa watu wanaomba. Na ufanye kitu cha ajabu hujaasi. Yesu alifanya. Alifanya kabisa. Alifanya kabisa, make follow up kabisa. Sema no, no. Hata saa haijaisha akarudi tena. Wewe mara tatu. Kwa hiyo ufanye kitu cha ajabu kwamba wewe umekuwa mtu wa ajabu. No. Ambaye angekuwa na huo uajabu kwamba amekiuka, alikuwa ni Yesu mwenyewe kwa wanafunzi wake. Kwa sababu alijua bila kufanya hivyo hawawezi kupenya mikiki. Kuna sehemu hautakuwepo, sitakuwepo mimi mchungaji. Lakini kama amejengewa msingi wa kuomba atakuwa imara. Watu wanatakiwa wafundishwe, na ndio maana Yesu anatuambia tuwafundishe yote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalize. Kitu cha mwisho, kanisa linapaswa kutembea katika ishara na miujiza ya Mungu. Vikikosekana hivyo, watu wataenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu nguvu ya Mungu haimo kanisani. Ulimwengu hauwezi ukaingia kwenye kanisa la aina hiyo linalohubiri, linaloomba, limejaa nguvu ya Mungu, alafu miujiza na ishara za kimungu zinatembea. Ulimwengu hauingii. Ulimwengu utaingia kama hivi vitu vikikosekana. Ulimwengu unaingia. Unaingia ndani ya kanisa. Hatuwezi kuona. Yaani inafika mahala tamani kuona. Maandiko yanasema kwenye ile Zaburi 105 mstari wa 4, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Na katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 anazungumza kwamba ufalme wa Mungu haumo tu katika neno bali katika nini? Nguvu. Lazima tuhakikishe ya kwamba nguvu za Mungu zinakuwepo kwenye makanisa yetu. Mimi nakwambia, watu wakiona nguvu za Mungu, ishara na maajabu, wataambizana, watakuja. Wataambizana, watakuja.
Watumishi wa Mungu, Mungu ametupatia neema, tena tumeitwa kwenye mji huu mzuri unaitwa Kahama. Mungu ameweka hazina kubwa ndani yetu. Nataka niwaambie watumishi, tusijione ni kundi dogo, tujipe moyo. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka avifanye kupitia maisha yetu na huu unyonge tulio nao na hii hali yetu. Mungu anataka ajifunue katika maisha yetu. Tukidumu katika kusudi, tukazingatia, tusibadili, tusianze kutafuta vitu vinavyoonekana, tutafute vitu visivyoonekana, tufanye mapenzi ya Kristo. Vita havitakuwemo ndani yako, ulimwengu hautaingia ndani yako. Tutamuona Mungu kwa viwango vikubwa. Acha tuimbe nyimbo zile zile ambazo Mungu alizianzisha ndani yetu. Tusifike mahali tukachoka. Makongamano yamekuwa mengi. No, ndio kazi tuliyoitiwa. Mikutano imekuwa no. Tutaandaa matukio kwa sababu kazi yetu ni kuandaa matukio na kuhakikisha tunayasimamia. Tukiacha kufanya hivyo, tutapewa shughuli zingine. Tutaanza kupata muda wa kukaa na kuwasema watu na kuwajadili watu na kuona kwamba sisi imekuwaje na kufanya mambo ya ajabu. Lakini mimi niwaombe mimi.